Hukmu lmutallaka qabla almisasi, faqala, Allah ametaja hukumu ya mwanamke aliyeachwa kapewa talaka kabla ya kufanya tendo la ndoa, baada ya kufanywa akdi. Inatokezea sometimes, inafanywa harusi, watu wanafungishwa ndoa, kabla hawajaingia ndani sikatokea sababu wakaachana. Kwa hiyo akaachwa mke, hajaguswa na huyo mume aliyemuoa. Kwa hiyo hukumu yake Allah ameiweka pia hapa. Ni masala ya kijamii, mambo ya familia, sheria zake zote Allah ameziorodhesha hapa. Hukumu ya mwanamke ambaye kaachwa kabla hajaingiliwa baada ya kufunga ndoa. Ruya, imesimliwa hadithi, anna rajulan min al-ansari, kuna mtu mmoja sahaba huyu katika watu wa Madina maansari, tazawaja mraatan min Bani Hanifa, alimuoa mwanamke wa kabila ya Banu Hanifa. Mtu wa Madina kaenda kuoa kabila ya Banu Hanifa, watu wa Yamama huko. Walam yusamma laha mahran, na mahari hayakutajwa. Alipoozeshwa hakikutajwa kima cha mahari waliokubaliana. Kwa hiyo akaoa, thumma talaqaha, halafu huyu bwana baada ya kuoa akamwacha, kabla an yamassaha, kabla hawajafanya dukhuli. Kaoa akaacha kabla hajaingia ndani. Fanazalatil aya, ndo ikashuka hii aya kutoa mwongozo wa kisheria. Ikitokezea hivyo inakuwaje? La junaha alaikum, sio kosa kwenu. In talaqtumun nisaa, ikiwa mtawaacha wanawake mkawapa talaka wake, ma lam tamassuhunna, wanawake ambao mmewaacha kabla hamjaingiliana nao, au tafridu lahunna farida, au mmewaoa na mkawaacha kabla hapakutajwa kima cha mahari mliyokubaliana. Yani ndoa imefungwa, lakini hata haijajulikana huyu mume aliahidi kumpa kiasi gani mahari yake mkewe, au mke alidai kiasi gani mahari yake, hapakujulikana kima cha mahari. Kwa hiyo kaachwa mke, haijulikani mahari kiasi gani, na kaachwa kabla hawajafanya dukhuli. Mwongozo Allah aliyouleta ni huu: la ithma alaikum ayuha rijalu, sio makosa kwenu enyi wanaume. La junaha alaikum, yani la ithma alaikum ayuha rijal, sio kosa kwenu enyi wanaume. In talaqtumun nisaa, ikiwa mtawaacha wake mkawapa talaka wake, kabla almasisi, kabla hamjaingiliana, yani aljimaa, kabla hamjaingiliana itakuwa sio kosa kwenu. Wa kabla an tafridu lahunna mahran, na kabla hamjakubaliana mahari kiasi gani, hayajatamkwa, hayajajulikanwa. Kwa hiyo umemwacha hamjafanya tendo la ndoa, na umemwacha haijajulikanwa mahari mliokubaliana kumwolea, sio kosa vipi sasa? Fatalaqu fi mithli hadhihi alhalati, talaka inayotokea katika hali kama hii, ghairu mahdhurin, ghairu mahdhurin idha kana almaslahatu au darura, inamkinika ikatokea hiyo talaka ikiwa imetokea kwa sababu ya maslaha, kuzingatia maslaha. Na maslaha makubwa kwenye mambo kama haya ni mtu kuchunga dini yake na mambo mengine katika manufaa ya kibinadamu au ya kifamilia. Uliingia pahala Alafu ukaja ukatanabahi, nimekosea, sikufanya uamuzi sawa sawa. Kama kuna maslahi yanachungwa, sio kosa. Lakini ikitokezea hivyo, ndo ushaoa, akdi ishafanyika. Sasa wewe mume unaambiwa cha kufanya, wamatiuhunna, wapeni kitoka nyumba. Wamatiuhunna, wapeni kitoka nyumba. Na hapa kutajwa kima kama kule kwenye matumizi na huduma za mtoto. Alal musii, kwa mtu mwenye nacho, mwenye kingi, qadaruhu, atatoa kwa kiasi cha uwezo wake, haijaanishwa utoe ngapi. Alal musii, kwa mwenye nacho, qadaruhu, atatoa kwa mujibu wa uwezo wake. Kama una kingi, toa kingi. Wa alal muqtiri, na kwa mtu lofa hahehohe, qadaruhu, na yeye atatoa kwa kiasi chake. Alimradi utoe tu. Una kingi, toa kingi. Unacho haba, toa hicho hicho haba. Mataan bil maarufi, haya ni matumizi kwa huyu mwanamke, na mutoe bil maarufi, kwa wema. Hapa kutajwa, hapa kuainishwa kima, lakini ujitahidi utoe kitu ambacho ni reasonable, kinakubalika. Haqqan ala almuhsinin, hiyo ni ihsani, mmeambiwa mfarakane kwa ihsani. Kutenda hivi ni haki kwa watu wema, muhsinin, wale wanaotaka wasifike na sifa ya ihsani. Kufanya hivi ni haki yao, ni haki yao wanaume wafanye hivyo. Mpe kitu akaanzie maisha yake ya upweke, baada ya kuingia kwenye ndoa akatoka, ndio inaitwa kitoka nyumba kwa Kiswahili. Yani fa idha talaktumuhunna, mukiwaacha wake, fadfa'u lahunna almut'a, wapeni hicho kitoka nyumba, mshiko kidogo, tatyiban, ili muwapoze, ziridhike roho zao, likhatirihinna, nafsi zao, yani tatyiban likhatirihinna, muzipoze nyoyo zao, akili zao. Wajabran liwahshati lfiraqi, na hichi mnachowapa pia kinamuunga huyu mwanamke ule upweke wa kufarakana na mtu. Alikuwa na matumaini ya jambo halafu limekosekanwa, kwa hiyo umuunge kidogo apate kiliwazo. Ala kadri hali rajuli, na hichi cha kutoa kinanasibishwa na kiasi cha uwezo wa mwanamme. Ala kadri hali rajuli, ni kiasi cha uwezo wa mwanamme. Ana mamilioni, basi na yeye atoe kitu cha maana. Ni mtu wa kidogo, atoe na yeye kwa mujibu wa uwezo wake. Ala kadri hali rajuli fil ghina wal faqri, hichi hakikutajwa pia atoe kiasi gani, lakini uadilifu na uaminifu umo katika nafsi ya mtu. Mwanamme anatakiwa atoe kwa kiasi cha uwezo wake, akiwa ni tajiri au fakiri, uwezo wake mtu anaujua mwenyewe, lakini madam kamwacha atoe chochote ampe. Walmusiru biqadri yasarihi, mtu mwenye nacho atoe kwa kiasi ya uwezo wake alionao. Walmusiru, na mtu asiyekuwa nacho, biqadri isarihi, na yeye atatoa kwa kiasi cha uzito wake. Ajipime mtu mwenyewe, nitampa kiasi gani, lakini ajue na Allah anajua yaliyomo katika nafsi. Isiwe uwezo unao alafu ukafanya mizengwe. Toa. Tamtian bil maarufi, hiki ni kitu cha matumizi kwa huyo mwanamke, utoe kiasi ya uwezo kwa wema kabisa. Haqqan ala almu'minina almuhsinin, kufanya hivi ni haki, yani ni jambo lililowajibishwa kwa mtu mwenye kutaka kusifiwa na sifa ya imani na ihsani, afanye hivyo. Wa in talaqtumuhunna, na ikiwa mtawaacha hao wanawake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjaingiliana nao, waqad faradhtum lahunna farida, Lakini mahari yalishajulikana, mmekubaliana kiasi gani. Huyu wa mwanzo hapakutajwa mahari, kwa hiyo na mkiachana unampa tu kiasi cha uwezo wako, maana ndo lile jambo lile lengo la ndoa halikufikiwa. Kwa hiyo unampa tu cha kwenda kuanzia maisha ya upweke. Lakini kama mmeoana na hamkufanya lile tendo la ndoa, lakini mahari mlishakubaliana, hii hukumu ya pili sasa, mahari yanajulikanwa, palidaiwa kiasi fulani na huyu bwana hajatoa, keshaoa sawa sawa kwamba keshatoa hayo mahari au hajatoa au katoa nusu. Hukumu yake mtu ambaye kaacha mke kabla ya jimai, lakini mahari yalishatamkwa, fanisfu ma faradtum, aya inasema kwa yule ambaye mahari yalishatamkwa unatoa nusu ya mahari mliyokubaliana. Kama mlikubaliana mnaoana kwa 1,000,000, basi ukimwacha unampa 500,000 kabla hamjaingiliana. Mahari yake mnagawana nusu kwa nusu, unatoa 500,000. Yani wa idha talaqtumuhunna, mukiwaacha wanawake kabla aljimai, kabla hamjafanya tendo la ndoa, waqad kuntum dhakartum lahunna mahara, ilhali ya kuwa mlishawatajia mahari, anajua mahari yake kiasi gani, muayyanan, yaliyoainishwa haswa. Falwajibu alaikum, wajibu kwenu nyinyi wanaume, nisfa almahari, mkiwaacha katika hali hiyo muwape nusu ya mahari mlokubaliana. Almusamma, yaliyotajwa. Antadfa'u nisfa almahri almusamma lahunna, muwape nusu ya mahari muliowaahidi, muliowatajia. Liannahu, kwa sababu talaqun qabla almasisi, hii ni talaka iliyotolewa kabla hamjaingiliana, hapajafanyika dukhuli, ikatokea talaka, mahari mlishakubaliana, mume unatoa nusu ya mahari na nusu inakuwa ya kwako. Lakini aya inaendelea pia kutoa taaluma, ila an yafuna, labda wasamehe wenyewe wake wanawake, seme basi mahari yako chukua mwenyewe. Akisamehe sharia inamkubalia. Au yafua alladhi biyadihi uqdatun nikahi, au pia upande wa pili atakaposamehe yule aliyemiliki ndoa, yule ambaye kifungo cha ndoa kiko mkononi mwake, ambaye ni mume. Mmekubaliana mahari 1,000,000, bwana alishatoa mahari 1,000,000 yote, alafu akasema ni we chukua tu, nimesamehe. Au mwanamke akarejesha asema mrejesheni pesa zake, maana lile lengo halikufikiwa. Anaweza akasamehe mwanamke au anaweza akasamehe mwanamme, kumsamehe mwenzake kila mmoja. Yani sharia inataka mgawane pasu kwa pasu, ila akisamehe mmoja kumsamehe mwenzake inaruhusiwa, awe ni mke kumsamehe mumewe au mume kumsamehe mkewe. Yani illa idha asqatati almutalliqatu haqqaha, labda itakubaliwa huyu aliyeachwa akaisamehe haki yake, akasema basi mpeni pesa zake, sina haja nazo. Au asqata waliyu amraha, au akasamehe walii wa jambo la huyu mwanamke. Pengine mwanamke mtoto mdogo, walii wake akasema hapana, basi hizo pesa zake mwacheni mwenyewe. Kasamehe, kaangusha alhaqa, haki ya mtoto wa kike. Idha kanat saghira, atakapokuwa mwanamke mwenyewe ni mdogo. Waqila, panasemwa vile vile, huwa zauju, huyu alladhi biyadihi uqdatu nikaha, ni yule mume. Liannahu huwa alladhi malaka uqdata nikahi, kwa sababu mume ndiye aliyemiliki ndoa. Wadhalika bi an yusamihuha bikamili lmahri, Mume aliyeoa halafu hakuingia kwenye tendo la ndoa anayo haki ya kusamehe mahari yote, akaambia ninamwachia huyo mwanamke. Alladhi dafa'ahu laha, mahari ambayo alimpa. Wakhtarahu Ibnu Jariri, hii ya kwamba ni mume ndiyo chaguo la Ibnu Jariri. Waqala Zamakhshariyu, na shekhe mwingine Zamakhshari amesema alqaulu biannahu alwaliyu dhahiru siha, kauli ile ya mwanzo kwamba asamehe mke au asamehe walii wa huyo mke kama ni mdogo, Zamakhshari kasema hii yeye ndo anaiona iko dhahir na ndiyo sahihi zaidi. Wa antafu aqrabu litaqwa, aya inaendelea kusamehe katika mahali kama hapa kunamkaribisha zaidi mtu na uchamungu. Yani yule atakayeweza kusamehe katika hawa wawili, yeye ndo atakuwa anaingia kwenye uchamungu zaidi. Ndoa haikuwa imekuwa, maana yake akdi imeshafanywa, lakini hawakufanya lile jambo la ndoa. Basi kama mke atamsamehe mumewe, yeye ndo atakuwa kakaribia kwenye uchamungu, kafanya jambo la kheri, anapata thawabu nyingi tu. Mume pia akisema nimemsamehe mke wangu aliyekuwa, basi pia atakuwa kafanya jambo la uchamungu, kheri kubwa kafanya. Alkhitabu amun lirijali wannisai, kauli hii hapa ya Allah ina apply kote kwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo ndo maana ikasemwa anaweza akasamehe mke kumsamehe mume wake, au anaweza akasamehe mume kumsamehe mke wake. Atakayesamehe yeye atakuwa akasogea karibu na uchamungu zaidi, kafanya vyema. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema aqrabuhuma litaqwa, atakayekuwa kajikurubisha kwenye uchamungu zaidi kati ya wawili hawa, alladhi yafu, ni yule atakayemudu kusamehe. Saa mimi nimemsamehe huyu, ndo anakuwa kafanya kheri iliyomkaribisha kwenye uchamungu. Allah akamalizia aya kwa kusema wala tansau lfadla bainakum, wala tansau lfadla bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu. Yani kila mtu akifanya ikramu kwa mwenzake ndiyo jambo la kheri. Inna Allaha bima taamaluna basirun, hakika Allah yote munayoyafanya anayaona. Jitahidini mfanye yawe mazuri, rekodi zenu mkirudi kwake ziwe nzuri, malipo yenu yatakuwa mazuri. Lakini mkiweka rekodi mbaya kwa kufanya mabaya, malipo yenu yatakuwa mabaya vile vile. Mutambue Allah anaona kila kitu. Yani la tansau ayuha almu'minuna, msisahau enyi waumini, aljamila wal ihsana bainakum, wema na ihsani baina yenu msisahau. Fanyianeni wema, fanyianeni ihsani. Faqad khatama Allahu ta'ala alayati, Allah amezimalizia hizi aya tulizozisoma bitadhkiri biadami nisyani almawadda, kwa kutukumbusha tusisahau mawadda, mapenzi, walihsani, na kufanyiana ihsani, waljamili, na kufanya mambo ya utu mazuri, baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili. Faidha kana talaqa qad tamma liasbabi daruriya, ikiwa talaka imetimia kwa sababu zilizokuwa za lazima. Hapa talaka ni muhimu zaidi kwa kuhifadhi dini ya watu, heshima ya watu. Ikiwa talaka imetoka kwa sababu za msingi qahiratun, zilizolazimisha itokee hiyo talaka, fala yanbaghi an yakuna hadha qati'an lirawabiti almusahara, kutokea kwa talaka isiwe ndiyo sababu ya kuvunja yale mahusiano ya ukwe, ushemegi, ndio ile hisani baina ya pande mbili. Isiwe talaka tena ikaleta uhasama, magomvi, chuki, visasi. Hayo hayatakiwi, si mambo mazuri kwenye jamii. Kwa hiyo talaka inaweza ikatokea, lakini mfanyiane hii miamala inayoashiria ihsani, wema, nafsi zikawa zimekaa katika utulivu wake.
Wawashaiji alqurba, msije mkavunja vile viunganisho vya udugu na ukaribu baina ya familia na familia. Talaka inaweza ikatokezea kwa sababu za haja, maana inaweza ndoa ikawa inaharibu dini ya watu, mtu dini yake ikawa mashakani, akaingia dhambini, akafanya yasiyokuwepo, yasiyostahiki. Dawa ya hilo, kukinga hilo, ni hichi kitakachokuwa kisababishi kuondoka. Lakini likitokezea hili la kuvunja hichi kisababishi, isiwe nacho, lisiwe na hili linazalisha matatizo mengine ya mifarakano, magomvi, visasi, kupelekeana majini, mashetani. Hayo yote hayatakiwi, mtakuwa mnatoka katika dini pia. Ndio maana inahimizwa bwana, mshikamane kwa wema, na ikitokezea kufarakana, mfarakane kwa ihsani. Aya zote tulizopita zimezungumza hivyo.